Wenzangu, wajukuu zangu, tuwe makini, tusije tukawa kama vijana wa nchi ya Libya. Taifa hilo neema ilipozidi, vijana wakakufuru Mungu. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo tuchukie sana watu wa kwenda kutugawa, kuliingiza taifa hili katika machafuko, na hasa watu hao huwalenga vijana. Leo hii nyinyi vijana mlioko hapa, inawezekana kama una mke unategemea kupata nani? Kupata watoto. Ukitumika wewe ukaenda ukasulubiwa, leo hii mke wako na watoto wako utawaacha wapi? Mama yako utamwacha wapi? Dada yako utamwacha wapi? Wakati unakimbia wewe, mama anabeba mtoto kifuani na mgongoni. Fikiria kwa maslahi ya nani? CCM oye! Vijana oye! Lakini juzi hapa Tunduma vijana wametumika vibaya, wakampiga mawe, wakamuua kijana mwenzao. Wale vijana wakakamatwa na watu piga kura, lakini wameacha familia zao. Yule kijana ameacha mke na watoto watatu. Kwa sababu ya nani? Leo unatumika kwa sababu ya mtu fulani. CCM oye! Ndugu zangu, kipindi cha uchaguzi ni cha muda mfupi sana, ila baadaye kuna maisha. Nyehunge oye! Wazungu hao hao sasa hivi wameshatupandikizia Watanzania wenzetu kutugombanisha. Si walipita hapa? Tumeelewana vizuri? Humu na imani hatuongei na vijana wa CCM. Tunaongea na vijana wa Tanzania, vijana wa Mwanza, vijana wa Sengerema, vijana wa Buchosa, vijana wa Nyehunge. Kwa hiyo niwaombe sana, tunapotoka humu kuwaita, tujue kwamba tuna malengo gani na nyinyi. Kura yako ya tarehe 28, piga kwenye kura kitu ambacho ni chama kitakachoenda kukuletea maendeleo. Usijielekeze kwenda kuleta vurugu au kutumika kufanya vurugu. Piga kura kwa Magufuli, kazi iendelee na maendeleo yaendelee. Piga kura kwa Mheshimiwa Eric Shigongo, bingwa wa ushawishi, mcha Mungu, mpenzi, kipenzi cha watu, kazi iendelee. Piga kura kwa Mheshimiwa Kulwa Shindika, kijana msomi, ili Nyehunge ibadilike.
Kila mmoja hapa ana fikra ya kutoka, si ndio? Lakini hana anachotoka nacho. Una fikra ya kutoka lakini huna unachotoka nacho. Kwa nini? Tulikosa miongozo mizuri, si ndio? Tusizungumzie mtaji tu, miongozo ndio inayokufanya wewe utoke. Mtaji unakuja baadaye sana, baada ya kutengeneza dira yako, si ndio? Sasa siku zote tunapiga kelele, vijana tuna dira, tuna moto. Sasa ule moto tuonyeshe kwenda kufanya kazi, sawa? Na imani kubwa sana kwa nyie vijana wa hapa wa Nyehunge, siku ya tarehe 28 ndio mtakuwa wa kwanza kwenda kutupatia kura, si ndio? Atajisikia mwenye faraja kama atapata kura nyingi Nyehunge, na hasa za nani? Za vijana. Mna vichinjio? Hebu onyeshe kichinjio chako iko wapi? Mnavyo vichinjio? Kwa hiyo tarehe 28 asubuhi tu, na imani na vijana, na waaminia kabisa vijana wa Buchosa, vijana wa Nyehunge, mnaenda kutengeneza ushindi wa kishindo siku ya tarehe ngapi? 28. Wote tunyoshe mikono juu hivi kwa kushangilia. Tuseme neno moja tu, Shigongo pita. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mafunzo ya afya Msongola iliyopo mtaa wa Mbondole, kata ya Msongola, wilaya ya Ilala, anawatangazia waombaji wote kwamba kuna nafasi za kujiunga kozi za afya katika fani za Diploma in Clinical Medicine miaka 3 na Certificate in Clinical Medicine miaka 2. Sifa za kujiunga na chuo: ufaulu ni alama 3 za D au zaidi katika mtihani wa kidato cha 4 katika masomo ya Physics, Chemistry na Biology. Hostel zipo na ada zao ni nafuu na zinalipwa kwa awamu 4. Kuwasiliana nao andikie barua pepe msongolainstitute@gmail.com au wapigie simu namba 0785 91 19 71 au 0759 02 14 32. WhatsApp ni 0768 78 20 55 au tembelea www.msongolainstitute.ac.tz.